Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kumekuwa na mabadiliko ya matukio na matokeo ya kile kinachoendelea katika ardhi ya Syria, na hivi sasa ninavyokupasha kuwa kuna uwezekano mkubwa, chukulia neno langu, kuna uwezekano mkubwa kukazuka vita ambayo inalazimishwa na Israeli itokee. Kuna uwezekano mkubwa kabisa Syria kukazuka vita kubwa ambayo kiasi kikubwa inachochewa lazima itokee na Israeli. Na hii ni kwa sababu ya kile ambacho nimekieleza kuwa ndani ya Israeli Netanyahu muda wake unahesabika. Kwa hiyo ni kama analazimisha Syria kutokee vita kubwa. Hivi sasa nazungumza na wewe, kikosi cha kijeshi cha Israeli kinachofahamika kama 98, ambacho kikosi cha 98 ambacho kilikuwa kikifanya kazi Gaza, kimehamishwa, kimepelekwa Golan. Wakati huo huo kikosi cha anga kimehamishwa, kimepelekwa kwenye milima ya Golan. Lakini baadhi ya vikosi, vifaru, ndege na silaha mbalimbali za Israeli zimehamishwa, zimepelekwa Golan. Zinapelekwa Golan. Golani inayolazimishwa hivi sasa, au tuseme vita ambayo Israeli anailazimisha hivi sasa ni vita ya kulazimisha. Sasa tangazo ambalo limetolewa na vyombo vya habari vya Israeli ambavyo vimeandika kuanzia jana na leo kuwa Israeli inajiandaa kwa vita ya muda, yani kuwa vikosi vinavyopelekwa vinaambiwa kabisa kuwa tutakuwa na vita ya muda kidogo kule Syria, yani vita ipo. Na wakati huo huo Israeli inaandaa vikosi tayari. Wiki iliyopita au wiki hii ambayo inamalizika, tuliona vikosi vya Syria vilikuwa vimeelekea kule Sweda. Vilivyokwenda Sweda na zile vurugu zilivyotokea, wakafikia makubaliano, wakasema kuwa basi vikosi vya kijeshi vya Syria vitaondoka Sweda, virudi wapi? Damascus. Sasa wakati vikosi vile vimeamua kuondoka Sweda na kurejea Damashki au Damascus, tayari kukawa kuna tamko jingine limetokea kule kule Sweda kutoka kwenye jamii ya Wabedui. Bedui wanaishi kule Sweda, unafahamu, ambao ni eneo ambao wanaishi Druze pia, niliwahi kuambia. Sasa wale Bedui wakapeleka maombi rasmi kwa serikali ya Syria kuwa tunaomba kikosi kije kwa sababu hawa Druze bado wanasaidiwa na vikosi vya Israeli, bado wanaendeleza vita. Maanake kuwa haya nayo yazungumza yalikuwa ni makubaliano ya Jumatano. Jumatano kama kuna makubaliano yalifikiwa kiasi, na jamii ya Druze wenyewe walikuwa wameparaganyika. Yani jamii ya Druze, kuna Druze ambao wamenunuliwa na Israeli wanazungumza kama kwa niaba ya Wadruze, alafu kuna wale Druze ambao wa Syria hawataki kuwa na Israeli wanazungumza kama Druze wa Syria. Sasa hapa ndio kwenye mvutano na ambako ndio kunapikiwa moto uweze kulipuka. Tayari hivi sasa Wabedui wameomba jeshi la Syria lirejee Sweda kwa vitu viwili. Wao hawana kikosi kikubwa kama cha Druze, kwa sababu Druze eneo la Sweda ndio lao. Yani wao wengi zaidi ni Sweda ambao Druze wapo kule. Sasa Bedui ni wachache. Sasa Bedui wanasema sisi ni wachache, lakini pia wanachotaka, kuna wapiganaji wao au kuna raia wao wa Kibedui wanashikiliwa mateka na vikosi vya Druze kule Sweda. Kwa hiyo wanataka jeshi la nchi liende kutuliza hali na kuhakikisha kuwa kunatokea upokonyaji wa silaha kwa makundi yote, ambalo jambo ambalo linaungwa mkono na baadhi ya mashehe wa Kidruze wanaunga mkono kuwa jeshi liende likasimamie usalama wa eneo hilo na liweze kupokonya silaha katika pande zote mbili, yani lichukue silaha za Wadruze, lichukue silaha za Wabedui, kitu ambacho Israeli hataki jeshi la Syria lielekee kusini.
Sasa hapa ndio kwenye mvutano mkali. Sasa katika hili unaona taarifa ambayo ilikuwa imetoka kwenye imetolewa na vyombo vya habari vya Israeli pia, hata baadhi ya mawaziri wa Israeli wameomba jeshi la Israeli liweze kumuua Ahmed al-Sharaa. Wanasema huyu lazima aondolewe kwa sababu huyu ni mwanajihadi ambaye haheshimu jamii zingine ndogo, kwa hiyo anatakiwa auliwe, aondolewe. Hiyo imekuwa hivyo, yani kama pressure inatoka hivyo. Sasa kuna kikosi kimoja cha jeshi cha hawa serikali ya Syria wana kikosi kimoja cha kijeshi kipo ndani yake kinaitwa Red Bands. Hawa Red Band ni kikosi maalum tu ambacho kipo kwenye jeshi la Syria, lakini ni kikosi maalum cha Red Band. Jana kikachapisha tangazo na chenyewe ambalo lilikuwa limeandikwa kwa lugha ya Kiarabu na Kihebro, ambalo linasema kuwa kujeruhiwa kwa namna yoyote kwa Ahmad al-Sharaa, kujeruhiwa kwa namna yoyote kwa al-Sharaa kutaashiria umwagikaji wa damu mkubwa mno ambao hautokwisha. Ni kama ukiangalia mfano nilikuwa naangalia baadhi ya vyombo vya habari vilikuwa vimemtaka baadhi ya vyombo vya habari vya Syria vya nje na vya ndani vilikuwa vimesema kuwa wamemuomba Uturuki, wamemuomba Ahmed al-Sharaa aondoke Syria kwa sababu ni dakika yote atauawa, na nimeona majibu ambayo yametolewa na baadhi ya wapambe wa al-Sharaa. Wanasema kuwa al-Sharaa sio Assad, hawezi kukimbia nchi, atakaa pale pale na watapambana. Sasa ukitazama haya yote yanavyotokea na huu mwelekeo ulivyo na tangazo ambalo limetolewa na jeshi la Syria kwa leo Ijumaa, maanake kuna tangazo wamelitoa, wamesema kuwa Syria, jeshi la Syria linaandaa kikosi kurejea Sweda kwa ajili ya kwenda kulinda amani. Halafu wakati huo huo Israel inasema kuwa haitoruhusu kikosi chochote cha Syria kwenda Sweda ndani ya nchi. Sasa Syria inataka kupeleka kikosi kulinda jamii yao ndani ya nchi yao ya Syria. Israel inazuia Syria isiende kuwalinda watu wao, kuwa yenyewe inawalinda. Mamlaka ya kulinda, kila siku nauliza alipewa na nani? Sasa hapa ndipo Netanyahu amepata tena chimbo la kwenda kujificha, kukwepa siasa ya ndani. Hapa amepata sehemu ya kwenda kujificha, na anavyolazimisha kukuza hii migogoro ili unaona sasa toka juzi ilivyotangaza vile vyama viwili vimetangaza kujiondoa kwenye serikali, no story in Israel, hakuna. Kwa hiyo hakuna story ya Israel kuhusu, imebaki tu kuwa inaandikwa, lakini nani atafuatilia? Kwa sababu Netanyahu kila akisimama hajibu hilo swala la siasa, anajibu kuhusu tishio la Syria kuwa wanataka kutuletea vikosi ambavyo vitatusumbua, vitatushambulia, wanawashambulia jamii yetu ya Druze ambao Kidruzi ni wa Israeli. Kwa hiyo ni kama amebadili, yani ule upepo umeelekea kwingine, na ndio lengo kubwa la kubadili upepo. Sasa rudini nyuma kwenye mazungumzo yangu ambayo niliyazungumza kipindi Bashar al-Assad anadondoka. Mkisikiliza maoni yangu niliyoyatoa, nilisema kuwa ni vigumu sana, vigumu sana kwenda kuituliza nchi kama ya Syria ikaja kutulia ikakaa sawa, kwa sababu wengi waliosaidia mapinduzi ya kumwondoa Bashar al-Assad Syria walikuwa na malengo yao. Yani kila aliyetia mkono alikuwa na malengo yake. Sasa hapa mgogoro hapa unakuja, unajua ni kama mgogoro gani unakuja? Ni kama kile kinachofanyika Ukraine baada ya Marekani kusema kuwa yeye atamaliza vita, yeye na Urusi wazungumze na Urusi wamalize vita ya Urusi na Ukraine. Nakumbuka Ulaya walivyofoka, kwa sababu kila aliyewekeza silaha Ukraine kuna kitu alikuwa anakitaka. Hakuna nchi inayotaka ipoteze, kila nchi inaweka ili ipate. Sasa wanajua kabisa kuwa sisi tunawekeza ili baadaye tuje tuvune. Sasa Marekani kulazimisha kumweka Ukraine yeye wawili tu wakae wakubaliane kuwa tutachukua yale madini yetu na nini na nini, hawa hawawezi kukubali kwa sababu wao utachukuaje urithi kabla? Mbona sisi wote huyu anatuhusu, lakini kwa nini wewe ukate urithi peke yako? Kwa hiyo hiyo ndio unaliona upande wa pili wa Marekani. Sasa kwa Syria, nilisema wakati ule wa Syria nikasema kuwa ni vigumu sana, ni vigumu sana nchi kama hii kuja kupata utulivu, ni vigumu sana kwa sababu kulikuwa kuna mikono mingi ya wengi walioruhusu ile nchi idondoke, lakini karibu wote walikuwa na maslahi yao, karibu wote walikuwa na malengo yao. Sasa hivi sasa ni kama kila mmoja anatazama malengo yake yanapotea. Sasa kama malengo yanapotea, ndio unaanza kusikia hizi kauli za kuwa hii sikubali hili na huyu nakubali. Maanake tayari Tayari Uturuki na Israeli wameparaganyika, kila mmoja ana upande wake. Uturuki akimtetea Al-Sharaa wanasema watalinda kwa nguvu zote, Israeli wanawaza kumuondoa Al-Sharaa, hali ya kuwa wao wote walikuwa wanakaa naye kwenye meza moja kule Ankara na Istanbul wakipanga mipango ya kumuondoa Bashar al-Assad. Sasa rudini kwenye maneno yangu niliyowahi kuyasema hapo awali kuwa niliwahi kusema kuwa ikiwa Syria itakuja kuvurugika, ikiwa Syria itakuja kuvurugika na kukazuka serikali au kukaja kukaundwa serikali ambayo ikakosa utulivu, Israeli watakuja kumkumbuka Bashar al-Assad, kwa sababu serikali ya Syria ya Bashar al-Assad ilikuwa haishambulii Israeli. Na
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.